Simu yangu kwanza ilikuwa ni simu ya maana, simu kweli, simu touchment, yani ngoja eh?
Infinix.
Inafanana na hii
Ni takataka hii.
macho matatu hii.
Wewe macho wewe, mimi ninavyokuambia simu kweli. Kwanza ile simu ukifungua ina kamlio kake, umeona bana, ina kamlio kake kama kamruzi hivi. Alafu kitu kinachoniuma sana, picha.
Picha.
Picha za Mama Njerekera ziko ndani, umeona bana, picha.
Ay, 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 ay.
Fikiria.
Ndio wapi bwana, mimi nikafanya nini?
Njoo.
Njoo nije kufanya nini sasa?
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Mkuu, njoo. Njoo kaa hapa basi, fuata maelezo ya mwenye nyumba.
Nije wapi?
Wakati unakuja na dalali ulikuwa na sura ndogo. Kaa hapa basi. Mliuza nyumba Kariakoo huko, baada mjenge, mmekuja mmepanga, afu hizo habari zako unazosema mtaani zote nimezisikia. Ukiulizwa unakaa wapi unasema mimi kwangu pale, sio kwangu pale, sema umepanga pale. Wewe ni mpangaji kama wapangaji wengine.
Wewe si umelisishwa tu hii nyumba
Hiyo
Kaa chini.
bwana? Wewe umelisishwa
unamnyanyasa hiyo.
Kaa chini.
hii nyumba bwana.
Hiyo unamnyanyasa sasa.
Ananyanyaswa ame.
Hiyo ni kama baba yako unamnyanyasa bwana.
Ananyanyaswa ame jamani. Tumeitana hapa ni jambo dogo na halitakiwi kuwa na muda mrefu. Najua wengi, kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana imani yake.
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana likija swala la mpangaji kafanya kitu chochote kibaya na waitaga kikao.
Ndio.
Mpangaji ana jambo lake, tunashirikiana.
Ndio.
Kwenye mazishi tuko pamoja. Kwa umri wako na kutokuwa na nyumba, sasa gari kubwa afu betri ndogo ndio kinachokuumiza kichwa. Kwa hiyo wewe ni mpangaji, inabidi uniheshimu mimi.
Baba mwenye nyumba sio nyumba tu huyu.
Mimi nilikuwa naweza kuonga, nilikuwa naweza kula bia zote, lakini kwa nini nimejenga?
Jamani, tuende kwenye point leo tuitie.
Point ni hivi. Sasa sitaki
Alafu huyu angeoa huyu baba mzima hana mke.
Shika adabu yako bwana. Shika adabu yako.
nilichofanya mimi, sitaki kuuvaa ubaba mwenye nyumba. Nataka niwe mtu wa kawaida kwa wapangaji wangu.
Halo, makubwa.
Sawa. Na hapa hapa ndo kuna mwizi. Ndo kuna mwizi hapa hapa. Mpangaji mmoja humu ndani ameibiwa simu. Guneni.
Jamani.
Nani tena? Nani tena huyo?
Amejibia labda. Kama mama amejibia.
Mpangaji mmoja ameibiwa simu.
So
Nataka
Wewe na mimi naweza kuiba simu bwana mtu.
niwaambie, simu za sasa hivi, simu za sasa hivi zina password, mtu anakutrack. Ukiiba ana uwezo wa kujua nani kaiba, iko wapi, mnara gani na inasomeka mkoa gani au umeenda nayo wapi. Kuna vitu sio vya kuiba. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, lakini kuna mpangaji kaenda chooni, kaacha simu pale, inaita, mtu kaipokea, kaenda kuongelea nje.
Sipigwe ilipo.
Aya.
Sasa huyo si kafie
anaacha
Sio
kule.
simu pale chooni.
huyo, simu lazima ipatikane hapa, simu lazima ipatikane.
Wewe ni uzembe.
Simu kupatikana simu ni lazima.
Haiwezekani mimi nikaibiwa simu kirahisi wewe.
Sasa ngoja nikae ili muone kwamba niko serious.
Kwa hiyo huyu ndio aliyepoteza simu.
Nilipoteza simu yangu, nani huyo?
Wewe ni mzembe.
Kilichotokea sio
Wewe ni mzembe.
Mbona unapoteza bwana?
uzembe.
Uzembe.
Kuna mazingira ya kuwahi kukimbilia chooni, kaacha simu nje. Mbona tunaachaga kila kitu?
Anaachaje? Huyu anapoteza mafagio humu ndani.
Wewe juzi umeenda sokoni, mlango wako hujaa wazi.
Uko wazi.
Sawa.
Wewe ni mzembe. Wewe hujaacha pikipiki yako nje.
Baba
Ni mimi ndo
Wewe ni mzembe.
mwenye nyumba.
kila siku nachanja pikipiki yangu.
Nataka niwaambie, kwenye nyumba haya mambo yanatokea.
Sema na ikaloki.
Kaacha simu. Yeye alichokuja kuniambia, kwanza tumshukuru Mungu, hataki kwenda polisi.
Mimi ya kwangu hii nimeshaishika kabisa hii kama kuna mambo yote.
Sawa.
Baba mwenye nyumba, mimi naomba kuuliza kitu kidogo.
Mimi yangu nishashika.
Nisitaki maswali. Hataki kwenda polisi la kwanza, la pili ameenda kwa mtaalamu.
Huyu baba.
Kaenda kwa mtaalamu, hajataka kwenda kwenye mambo mengi.
Sawa,
Sasa
Watu wa
sawa.
sawa.
kompyuta
Sasa
Awaje tu watu wakague, hamna shida.
watajua.
unajua, ngoja baba mwenye nyumba.
Ndio, nakusikia.
Hao watu wa TCRA, hao watu sijui wa nani wa IT hao.
Right.
Wanajua.
Mimi hata mimi ninao pale nyumba nani hapo.
Wanajua hao wazuri.
Hapo kazini kwetu mimi ninao pale.
Ndio.
Sawa.
Makumbusho pale.
Sawa. Kwa hiyo nilichotaka kuambia, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana dini yake. Mtaalamu anakuja kama alivyosema, na mimi nikasema mimi lengo langu mimi ni kama kiranja kwenye nyumba, kuwakusanya wapangaji wangu. Na nashukuru leo wengi mko off. Kama hapa likosekana na watu wachache, wewe tu mumeo yuko kazini, wewe hapo kidogo ndo mkeo sijui yuko wapi, wewe mumeo sijamuona, no, samani.
Yuko kazini.
Wewe acha kunizoea wewe baba wewe.
Mkeo sijamuona, wewe hapo upo tu.
Acha kunizoea.
Kitambaa cheupe toka imeungua bado upo tu, tuko na wewe hapo. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, muhusika uwanja wako. Karibu sana brother K.
Asante. Mimi jamani nizungumze na ule ukweli. Simu yangu kwanza ilikuwa ni simu ya maana, simu kweli, simu touchment, yani ngoja
Infinix.
Inafanana na hii
Ni takataka hii.
macho matatu hii.
Wewe macho wewe, mimi ninavyokuambia simu kweli. Kwanza ile simu ukifungua ina kamlio kake. Umeona bana? Ina kamlio kake kama kamruzi hivi. Alafu kitu kinachoniuma sana, picha.
Picha.
Picha za Mama Njerekera ziko ndani. Umeona bana?
Ay, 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 ay.
Picha, fikiria. Mama Njerekera alivyokuwa mzuri hivi.
Si mnamfahamu alivyokuwa mzuri. Kuna video moja nimemrekodi anatembea.
Mlizoeka mle.
Zipo mle.
Kwa hili swala
Anakwenda mtu. Anakwenda mtu. Yaani hapo sitoangalia.
Sasa baba, samahani.
Sitoangalia.
Samahani baba. Mimi nina swali. Wewe ndio uliyepoteza simu. Unakumbuka ilikuwa ni saa ngapi hapo ambapo simu yako unajua ilipopoteza?
Hiyo haikuhusu. Mtaalamu atakuja anazungumza mwenyewe hapa. Sasa mtaalamu anakuja. Sitoangalia baba mwenye nyumba. Kama kaiba yeye mbinguni. Kama mke wake mbinguni.
Kwa mke wangu sawa. Kwa mimi hapana. Mke wangu labda sawa.
Ama hiyo kitu haiangaliki sasa. Hiyo kitu haiangaliki. Yaani siangalie kitu jamani.
Kwa hiyo kila atakayekuwa amechukua anaenda mbinguni.
Tayari.
Sasa blaza, wewe una waka gani kama simu umechukua humu ndani?
Ndio hapo.
Jamani, hata nikiangalia mimi macho yenu nayaona. Macho yenu nayaona kuna mwizi hapa.
Unaona basi mnyoshee mtu mmoja kwa moja.
Tusiende mbali.
Brother K.
Bwana Mwakile gani?
Brother K.
Kwa taarifa yenu mtaalamu alikuwa yani mtaalamu ashafika yuko hapo. Na mtaalamu. Nakwenda mtu mbinguni.
Ngoja, Brother K, huyu ndo IT.
Jamani mimi na madudu.
Halo, atakao inuka ni mwizi. Atakayeinuka ndio mwizi.
Mungu wangu wewe.
Fanya vitu vyako baba.
Bwana K, kama ulivyoniagiza.
Naam.
Ya, kama ulivyoniagiza ulinipigia simu mapema kabisa. Kaniambia bwana, hebu nitafutie. Kama unavyojua mimi ni dalali. Vizuri tu kama wanijua wapangaji. Mimi ni dalali. Kwa hiyo kaniambia ni swala gani? Kwa kawaida mimi mtu akibiwa nyumba, akibiwa gari na waganga tofauti tofauti. Na waganga wenyewe wakifanya tukio labda mmoja apotee kabisa au mmoja
Ya kupotea kabisa sidhani, labda kwenye kuchanganyikiwa.
We apotee, we apotee kabisa. Simu yangu wewe, simu yangu mimi. Simu yangu ni kwa anapotea mtu, anapoteza, poteza baba. Poteza.
Kwa hiyo kabisa nimeshasema kiukweli kazi ulionituma mimi nimeshatimiza na nimemleta mganga ambaye yuko vizuri na ana sifa tele na ashindwagi kazi. Akiamua kuondoka hapa lazima vitu vili vitokee, kupotea ama kuchanganyikiwa.
Bora achanganyikiwe kupotea.
Wewe, kimya, wewe.
Sawa.
Poteza, poteza.
Kwa tuko tayari.
Simu yangu, potea afe mtu
Kwa hiyo fanya kazi yako sasa hivi kama kawaida. Kama ulivyofanya ya. Kama ulivyoambiwa bwana usihudhurie mazishini na mtu yoyote akipotea hatakiwi kuhudhuria mazishini. Sawa. Sawa.
Nikisema mshindazi, mnasema kazi na kucha. Mshindazi!
Kazi na kucha.
Mshindazi! Kazi na kucha. Majini yangu niliyopata huko China yaje, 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 yafungue, yafungue, yamjue nani, yamjue nani. Majini yangu toka China yaje, yaje, yamjue nani, yamjue nani, yamjue nani.
Safi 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 sana. Twende twende twende. China huyo, China huyo. Jini la Kichina hilo. Hilo alinaga msamaha. Na hapa akizubaa kidogo analeta na kindi. Hilo alinaga msamaha. Unajua China
Baba, samani. Samani baba. Kwani hatuwezi tukajichangisha wapangaji wote tumnunulie tu simu yake
yaishe.
Kuliko apotee mtu.
Hakuna wewe na hakuna, sitaki vya kusema simu ya mnichangie ninunue simu. Nataka simu yangu ile ile, ile picha za mama Njerekera ile ile. Eh bwana hii. Twende kazini.
Tunakuletea kubwa zaidi ya ile. Wahurumie watu, wahurumie watu hapa. Wahurumie watu. Wahurumie watu.
Nenda chooni.
Eh bwana hii. Jini la Kichina tulia.
Wewe unataka kwenda chooni, wasiliana na tumbo lako mpaka baada ya mganga ndio utaenda. Wasiliana Nipigie simu litulie.
Itakuwaje bwana? Wewe bwana, mambo gani hayo bwana?
Tulieni. Niliwaambia nipeni simu yangu. Nini?
Tumia basi. Mimi nina simu mbili.
Don't give up. Don't give up. Chukua tu simu yako, chukua simu yako. Shika tu, shika.
Naalisha mimi.
Unaona? Amepatikana mwizi tayari. Mwizi kashapatikana. Leta.
Sawa, sawa. Ni huyu hapa. Imeisha hilo.
Umesikia blaza?
Huyo
haki ya Mungu mimi sijawahi kuiba na mimi sijaiba hiyo simu, sijachukua mimi. Mganga sema vizuri mganga.
Wewe umechukua simu bana.
Sijachukua mimi.
Ulikuwa unataka kwenda chooni wewe.
Tena ustazi mzima jamani.
Mimi sijachukua mganga.
Ngoja. Ngoja. Tulieni.
Ni mwizi.
Simu huyu hajachukua. Mganga ni muongo. Simu nimechukua mimi chooni. Ngoja.
Kailete.
Kailete.
Amenidhalilisha, umeona? Mimi amenidhalilisha.
Unaona faida ya kuja mtaalamu.
Faida iko wapi?
Wewe sio mtaalamu. Wewe sikiza, wewe umesema unakuja mtaalamu wa IT.
Tulia,
Hebu tusubiri tuone kama ataileta kweli. Tusubiri.
Mama Njelekela huyu.
Simu hiyo hapo. Simu hiyo hapo.
Simu yangu hiyo. Subiri, ngoja. Pasi wewe. Huyu
Huyu mganga ni wa uongo. Huyu hapa. Mganga ni muongo. Mama Njelekela tapeli nakwambia mimi ni tapeli.
Anakimbia huyo. Anakimbia. Anakimbia huyo.
Mkamateni huyo.
Twende, twende, twende.
Huyo kamata huyo. Kamata huyo. Huyo mkamateni huyo. Huyo.
Inuka baba, inuka.
Nyanyuka. Nyanyuka basi. Nyanyuka, nyanyuka.
Leta.
Elimu ndogo tu. Elimu ndogo mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mimi sio mganga. Mimi sio mganga.
Hebu sikiliza. Sikiliza. Wewe unaishi wapi?
Mabibo.
Mabibo sehemu gani?
Ibungo.
Ibungo. Una wazazi?
Wazazi nao.
Shughuli zako ni nini kufanya?
Ah, hii ndo nilikuwa najaribu tu mara ya kwanza maisha magumu.
Tapeli huyu.
Kwa hii ndo kazi yako mjini.
Ah, sio kazi yangu.
Sasa sikia. Hapa kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa. Bila huyo watu walikuwa wanakuchoma moto.
Wangekuwa nisingekuwepo mimi leo.
Unamuona huyu? Huyu kasema mtu wa serikali tukuache.
Nashukuru baba.
Haya, inuka.
Usirudie tena. Usirudie tena kama kesho. Toka. Kimbia. Hakia. Mbwa wewe. Mimi nakwambia ni toka.
Nasikia bwana mjomba. Sasa nilivyotoka shamba ikabidi nikasema nikija hapa najua kila kitu kitakuwa nani tu.
Ngoja kwanza nikupige picha. Shangazi aliniambia nimtumie picha moja.
Sawa.
Weka hivi kidole kimoja hivi.
Okay.
Samahani, naomba nipite.
Kijijini watafurahi sana. Nasikia anko. Kijijini watafurahi sana. Niko da. Kijijini safi sana.
Yaani hapa ndo nakuona kabisa unafanana na marehemu babu. Yaani sura ya marehemu babu iko hapa kabisa.
Nasema
Fanya hivi kama babu alivyokuwa anafanya. Alikuwa anafanya.
Okay.
Naomba kupita. Naomba kupita maana toka asubuhi mna kazi ya kupiga picha tu hapa.
Malizia hii moja.
Nampiga hii ya moja.
Naomba kupita mimi nikamhudumia mteja picha picha.
Piga umeshika na aka kambwa.
Ya.
Shika na aka kambwa. Unashika kama kanabweka hivi. Kanyanyuka hapa juu.
Kuna juisi pia lakini.
Leta juisi. Andazi, sasa chai na juisi.
Ya. Maliza hiyo. Sawa.
Kaweke hapa kwa mdomoni.
Hapa eh. Nzuri sana. Sasa kwa kule utawatumia basi, utamtumia yule Alphonse yule.
Namtumia Alphonse.
Mtumie.
Amuoneshe mtendaji kwamba umefika Dar es Salaam.
Sana. Na nimepapenda sana.
Na mimi mjomba wako nimekupokea.
Sana anko, au umenipokea vizuri.
Tahakikisha hapo upotezi saa.
Sawa.
Upotezi ringi.
Okay.
Upotezi fahamu.
Sawa.
Umsahau hata shangazi.
Dada, kuna kitafunio gani?
Sawa sawa.
Vitafunio kumbe vimeisha kakaangu.
Basi usijali, njoo nikuagizie kitu kingine.
Unajua yale matrekta nilikuwa nimeyapiga picha matrekta.
Sasa lile shamba lile tunalifanyaje kule? Mimi sinarudi baada ya wiki moja tu.
Lile mjomba, bila trekta NFO ili atulimi.
Okay.
Pate na
Umesema na kitafunio chochote?
Vimeisha.
Yule mzee mwenye shati jeusi mletee juisi.
Nimletee juisi moja.
Peke yake.
Na yule mwingine.
Hiyo unaenda unaiweka ukutani unaibandika hivi.
Okay.
Hata mtu akiwa anaingia sebuleni anajua huyu alienda Dar es Salaam.
Ya, niko itapendeza sana najua.
Anaiona picha.
Na niliaga kweli wakati nakuja huku.
Sema yule mama anayekuuziaga pombe yule usirudi sasa hivi. Kuna magonjwa kijijini pale, unajua pale kilabuni mnaambukizana magonjwa kwa sababu unakuta mwanamke mmoja nyinyi mko wa baba tisa kijijini pale.
Ah, yule. Yaani kweli unaona unadondosha.
Kwa hiyo yani hizi ukiweka pale unajiona wewe mwenyewe kuna picha yako ukutani
Okay.
Karibu juisi.
sebuleni.
Kwa ina
Karibu juisi babangu.
Be. Ukiolagi si juisi lele.
nini nda?
Ndanda uli vileti juisi wisa uvange kunywa ulagi si juisi lele. Mjomba. Epa pa Dar es Salaam veve juisi umsele agusile.
Ah.
Ah, ile kibwana mpaka tuuse ya agusile nani juisi ino winyo. Dada.
Be.
Sa ufua veve. So winywa hela kila kintu cho upero yuko gamila hela. Ndisindika kukai lileme lituni to yutigeli koko. Winywa hela wigumira gumira ndauli. Yaani nda.
Nishafika.
Dada.
Nileta hiyo.
Eh, mi ndo nimeleta.
Samani dada. Dada. Usifungue. Samani dada. Sisi tulivyokuja hapa tumekuja na kikao. Huyu ni mjomba wangu.
Mhm.
Ana siku mbili toka ametoka nyumbani Iringa.
Eh.
Amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia mali ya mtoto wetu wa kwangu mimi anaolewa.
Ya.
Sasa hii juisi sisi hatujaagiza, unapomletea hii ndo najiuliza nani amemwagizia hii juisi?
Hii juisi nimeambiwa nilete kwenye meza hii nimletee huyu alovaa shati nyeusi.
Na nani?
Nimeagiziwa na pale yule baba pale.
Dada, samahani kama tutakuwa tumekusumbua, ngoja nizungumze naye mwenyewe.
Ah, naweza kwenda?
Sisi ni kusalimiaje?
Vyovyote vile.
Samahani, sisi bwana, yule ni mjomba wangu. Na amekuja amefikia kwangu hapa Dar es Salaam. Sisi ni watu wa bara.
Ndio.
Sijui na wewe ni mwenzetu ni wa bara au wewe ni mwenzetu wa pwani?
Ah, mi pwani, mi natokea Tanga.
Ah, pwani.
Mi Tanga bwana.
Mahusiano ya wewe hadi unamnunulia juisi mtu usiyemjua, mwanaume mwenzio mtu mzima kama yule. Ndio nataka kujiuliza, yani umepataje hiyo huruma ya kumnunulia yule juisi? Samahani kama nitakuwa naingilia uhuru wako, lakini nataka kujua huruma wewe ya kumnunulia mtu usiyemjua amekuja kutoka Iringa na siku ya tatu.
Ni ubinadamu tena, nitaka nifanye vitu vikubwa kuliko kile.
Ah, huwezi ukawa na ubinadamu wa namna hiyo. Wa kumnunulia juisi hapa sasa hivi wewe unamnunulia una maana gani?
Ni utu tu. Utu, utu tu.
Mimi labda kama nisije nikatumia nguvu vibaya, unaiona mikono yangu, iangalie vizuri.
Ah, tumia tu, tumia tu.
Unaweza kujua hii mikono imepitia kwenye mafunzo ya aina gani. Sasa ile juisi yako hatutakunywa. Tutakurudishia juisi yako uende nayo tu kama ulivyoinunua.
Anko. Ah. Hiyo kawaida mmeshakunywa hapa tayari. Shainywa kidogo anko hapa, si unaona? Nzuri kweli.
Mtamwachia namba zenu dada hapo eh.
Kama sasa huyu ameshakunywa ile nusu na wewe una dhamira yoyote na yule ni mjomba wangu, mimi nimalizie ile, alafu sisi we kama unataka jambo lolote sisi tutakufuata.
Sawa. Dada, Waweke na biliani eh?
Anko.
Wale na biliani mimi narudi. Na kile chumba nimelipa.
Sikiliza brother. Sikiliza brother. Bro, nani? Mimi huo mchezo sasa hapo ndo wewe ndio utadili naye.
Anko. Anko.
Ule na biriani.
Asubiri mbona
Ule na biriani.
ngoja. Ah, sasa mbona nimesikia kitu anasema chumba vipi?
Wewe nilipokuambia usinywe vitu vya watu hapa Dar es Salaam umekunywa nusu.
Kwani mi
Sasa anasema ameweka na chakula, amelipa na room. Ino wewe nani?
sinalala kwako. Mimi sina kaa kwako.
Umekula cha kwangu, si umekula cha yule bwana?
Sasa yule mwana anasema atanipa chumba.
Ndio ukalipe juisi.
Ah, anko.
Hamna hapo tena.
Hebu njoo, njoo anko.
Ah, wewe hapo tena ndio utajua.
Hebu anko, hebu acha bwana.
Utakula ile yokuti kile ugimbi toga toga ugimbi.
Anko acha bwana mambo hayo sasa unaniachiaje mimi huku?
Nakuachiaje karate na bwana madefu.
Unasema dada atalipa mwenyewe na mimi naondoka.
Ukamtudu.
Atalipa mwenyewe huyo. Vipi mnaenda kuona nyie au mnaenda kunionyesha mimi?
Nakupeleka wewe baba.
Sikiliza, hebu ngoja kwanza.
No.
Mbona mnawahi sana nyinyi kuliko hata mimi? Huo mradi mnaenda kumuonyesha nani?
Tunaenda kuonesha wewe mheshimiwa waziri.
Ni wewe waziri.
Ni wewe baba yetu.
Ila kwanza ngoja mwanzoni.
Sema kwa sababu sisi ndo tunaijua njia.
Sawa.
Mkandarasi anaijua nje.
Na mlisema tukimaliza kona ya kwanza mbele kidogo kuna mradi mtanionyesha.
Pia Mheshimiwa Waziri, usione hatufiki, umkoa na changamoto sana.
Mheshimiwa waziri.
Mimi nahisi kuna kama kilomita zinaongezwa kwa sababu ulipopaki gari na hapo ni mita 5 tu, lakini unaona tunaenda hadi mita 20.
Lakini Yesu wazoefu wa mkoa.
Waziri, kuna changamoto. Umeona tupopaki gari na tupopaki gari na kwenye mradi kwa mujibu wa mkurugenzi ni dakika 2 hadi 3, lakini unaona mpaka sasa hivi dakika 15 mpaka sisi tunashindwa kuelewa kwa nini hatufiki.
Ya ni kweli. Ah, subiri kwanza, lakini Yesu wazoefu.
Hauna uzoefu wenye changamoto.
Ni wazoefu.
Eh?
Mkurugenzi, ni hatua ngapi kutoka hapa?
Ya, ni hatua chache lakini nadhani mradi umeongezeka ndio maana tunaona pamekuwa mbali. Yaani changamoto za eneo letu ni changamoto.
Lakini mlisema ni hapo tu.
Baba, naomba tufike. Sio mbali, ni hapo. Naomba tufike na kuomba mheshimiwa wangu, waziri wangu.
Basi lakini msiwahi kama sawa.
Sawa.
Msiwahi kama vile nyie ndo mnaenda kuona mradi.
Tuna sawa.
Ila mkuu, hata hapo tunapoenda changamoto zipo, kwa sababu pia hata
Ila mkandarasi anajua.
Okay.
baadhi ya wafanyakazi tunaweza tukawa tuna wafanyakazi 40, lakini baadaye ukienda unakuta wafanyakazi 5.
Yeah.
Mara wafanyakazi 60, ukienda unakuta 80.
Hivyo ni vya kawaida. Mimi nishapita mikoa mingi, hivyo vya kawaida sana.
Ila
Yaani hapa
Kwa hiyo hakuna mkoa ambao unakosa changamoto hizi za kawaida tu, kawaida.
ndio baba.
haya mheshimiwa, eneo la mradi hili hapa.
Mradi
Eneo
Mradi la mradi ndio hili hapa. Hapa ndio tuliweka makaa ya mawe ili tuzalishe gesi na umeme ambao unatakiwa kutoka hapa ni megawatts 3212, na kwa sababu bwawa la Mwalimu Nyerere wameshalifungua, tukijumlisha na Kiansi, megawatts za Kiansi tukiweka na Mwalimu Nyerere na tukaenda unanisikiza mheshimiwa?
subiri kwanza. Manake mradi, yani nataka mradi.
Mradi ndio huu. Ukiangalia zile megawatts zinazoenda Kinyerezi
Hivi mkurugenzi, subiri, unaelewa maana ya mradi?
integration ya hapa ndio. I understand, naelewa.
Mlisema ulianza, sasa mbona ardhi ndio hii?
ndio huu, ndio huu mradi.
Ndio huu hapa.
Mradi ulipofikia,
Umefikia hapa ila
Sisi hapa juzi tu ilikuwa tayari mradi mkubwa, tumekuja hapa haupo tena.
mimi nategemea nije kuona mradi, nipande kidogo hata ngazi, hata nipande ile nani ya chini, floor ya chini.
ndio changamoto mheshimiwa tulizokuambia mheshimiwa waziri.
Unakumbuka tukwambia mkoa una changamoto?
Hizi ndio changamoto.
Haya,
Mradi umenyakuliwa baba.
Changamoto.
mradi ndo hamna. Yaani tumeshafanya mradi karibu unatakiwa kuzinduliwa bado miezi 3, tumekuja ndio hivyo, unaona hewa. Hivi ananielewa kweli?
Mheshimiwa, samahani kidogo.
Mheshimiwa. Samahani.
Mimi ni dereva, lakini na sielewi kama hawa
Sawa.
Wako.
huyu mkurugenzi na huyu kama wako vizuri kielimu.
Eti. Hebu nielezeni mradi ulipofikia.
Mheshimiwa waziri, huyu ni dereva, usimsikilize dereva.
Labda hapa tutaelewana hapa. Sawa, haya sawa. Haya nielezee mradi umefika
Nisikilize mimi kama mkurugenzi wako.
Msikie mkurugenzi.
wapi?
Mradi mkandarasi, naomba usogee.
Asante sana.
Tafadhali, naomba usogee. Mradi nilimkabidhi mkandarasi. Lakini hapa kumekuwa na ardhi imekuwa na changamoto nyingi kwenye huu mtaa.
Mkandarasi. Changamoto
Changamoto nyingi. Ya kwamba
Sawa. Yaani ni hivi, pesa iliidhinishwa na bunge bilioni 20 ikaja kwenye wizara yako.
imepitishwa tukaileta. Yeah.
Kutoka kwenye wizara yako kutokana na procurement ikaja kwa nani?
Yeah.
Kwa mkurugenzi.
Sawa.
Mkurugenzi ilitangazwa zabuni. Katika zile zabuni mimi zabuni yangu ilishinda kama mkandarasi.
Sawa. Sawa.
Baada ya ile zabuni nikapewa 30% ya kuanza mradi. Nikaanza mradi, tukatifua hapa, tukajenga mafloor, floor zikafika kama 20 hivi.
Sawa.
Gorofa 20. Baada ya kujenga gorofa 20 zilikuwepo hapa.
zilikuweko hapa mheshimiwa.
Ndio maana nakwambia changamoto tunaopata sisi ya huu mkoa, unaweza ukafanya kitu afu baadaye
Anaongea ukweli. Anaongea ukweli.
Samahani, samahani, samahani mkandarasi.
usikione.
Ghorofa 20 hapa.
Wewe dereva wewe angalia mambo ya oil na gearbox. Umesikia?
Sawa.
Yaani hapa ulikuwa ukifika kwa mfano kama jana tu. Jana sisi tulikuwa tunasimama pale tunaangalia hivi mradi ule.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Hebu labda niambie sekretari.
Msikize katibu wako, msikize sekretari.
Hapa hakuna mradi wote uliofanyika.
Okay.
Kwa hiyo hawa wapo serious na kazi. Hawapo serious na kazi.
Hawapo serious na kazi. Mimi
Hebu tunaomba ile hela mradi irudi ofisini. Twendeni ofisini afu kairudishe ile hela.
Mheshimiwa.
Mkurugenzi, ile hela mradi irudi.
Mheshimiwa Waziri.
Kama ardhi hapa na hela hakuna.
Ghorofa 20.
ghorofa zilipanda hapa.
Tuongezee kidogo.
Yaani hapa tungepata tena B10.
Tuongezee kidogo. 10 tu.
Ni amko serious.
Mradi unarudi.
Hebu mkurugenzi, twende ukaandike barua ofisini.
Tunaomba mrudishe hizo pesa.
10 tu.
Twende.
Nataka bi.
Pesa zirudi.
Nilikuwa naomba nikuambie kitu kimoja. Hapa
Unasema mkoa una changamoto.
Naomba unisikilize.
hata waje wa China, huu mkoa una changamoto. Unaweza ukafanya kitu baadaye usikione.
Amekuja Jet Li haijafanikiwa.
Kaja Jack Chan, kaja Chris Tucker.
Jack Chan. Sawa.
Wewe andika barua kesho.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Injinia rudisha hiyo hela.
Kandarasi. Mimi ni dereva
Nifuateni.
hapa pana
lakini
No
changamoto.
muongo.
discussion.
Sawa.
Hapa pana changamoto.
No discussion.
Mheshimiwa.
Tumeshawaambia huu mkoa una changamoto. Twende wakaone changamoto.
Hauna changamoto.
Sawa, kama hamna sawa.
Hauna changamoto.
Sawa.
Nini?
Mama!
Nimekwambia uwashe gari.
Pesa ya ofisi.
Nimekwambia uwashe gari.
Mheshimiwa. Gari ilikuwa hapa.
Nini?
Gari imepaki hapa.
Hebu washa gari mheshimiwa, unachelewa.
Hapa.
Muda unaenda.
Hivi uko serious kweli wewe?
Funguo hii hapa. Hii hapa. Gari imepaki hapa, nikaiseti hivi ili iende njia panda hivi.
Wewe ndio ulikuwa unaleta kielele pale, nikakwambia dereva dili na gearbox na oil. Gari iko wapi? Hakuna.
Hapa.
Mheshimiwa Waziri, tukwambia eneo lina nini?
Changamoto.
Changamoto.
Asante, twende.
Hizi sio changamoto, hizi ni changa baridi.
Changamoto. Pandeni.
Sasa mheshimiwa bana,
Nani?
Pandeni bajaji.
hebu nisaidie waziri wangu aende kidogo.
Bajaji kidogo. Basi sawa, acha mimi nitapanda huko.
Sasa na mimi je?
Wewe toka, mimi napanda huko. Nenda.
Basi ngoja mimi niendelee kutafuta gari.
Nimekwambia nenda. Nenda ofisini.
Natafuta gari.
Nenda ofisini. Nenda ofisini.
Hamu siku ya happy birthday nani hii ya nini ya send off.
Ya.
Kwamba tutaifanya itakuwa ni send off.
Kwa ajili ya
Yaani mtupe tarehe.
Ah, sawa.
Kwa hiyo usiwe
Sasa sikiza,
Send off na
mwongeaji. Usiwe mwongeaji.
kuna tatizo fulani limetokea hapa kidogo.
tatizo.
Lakini sio baya sana.
Sio tatizo, ni ujumbe tu umeingiliana, ujumbe wa huku.
Kwa hiyo sasa nikaona hivi mlivyokuja
Lakini mahali tumeshalipa.
Kila kitu.
haina shida, haina shida.
Hapa nataka tujue tu tarehe ya ndoa, hiyo send off na tarehe ya ndoa.
Sawa, sawa.
Kama mtatubadilisha.
Hilo tatizo ambalo limekuja hilo tatizo. Sasa sio tatizo kubwa sana ambalo
Shida yako ni uvaaji. Sasa kweli mshenga kweli hivi, hebu umevaa yule nani koti, ungevaa kubana kidogo, alafu mbaya zaidi bado inampasua. Wewe koti gani inampasua?
Hebu bwana.
Anyway, wewe mshenga utakiwa uvae upendeze.
Mimi naenda kuweka heshima ukweni afu nani? Hebu tuheshimiane bwana.
Lakini nimekukerebesha, lakini sio tuheshimu.
Tuheshimiane bwana. Sawa? Nakwambia tuheshimiane.
Nimekukerebesha lakini.
Twende tukafuata jambo linaloenda huko.
Si ndio nakwambia sasa. Lakini hata hivyo, haya, hebu angalia viatu.
Sawa.
Angalia vya kwako. Yaani wewe angalia. Hii inafumuka. Hii inafumuka. Sasa watatuelewaje?
Nenda kajiwakilishe mwenyewe.
Nani mshenga hii?
Nenda kajiwakilishe mwenyewe, sawa.
Shida yako sasa na wewe ukiambiwa kidogo unasusa. Ukiambiwa kidogo unasusa.
Sasa unataka nivae kama wewe sasa, si nitakubalika mimi?
Basi
Nimekuheshimu kuvaa hivi, nimekuheshimu.
basi twende mshenga.
Au nikavae vitu vyangu?
Basi twende.
Nikavae vitu vyangu kama hawajanipokea mimi kule.
Twende basi. Twende basi.
Acha nani?
Ukiambiwa kidogo unasusa kidogo.
Mimi navaa hivi sio kama napenda, navaa hivi nikupandishe wewe.
Au sio?
Navaa shati kama shuka. Oh, jioni. Sawa.
Kaza mwendo sasa wewe, tatizo wewe.
Wewe. Kwa hiyo unawahi wewe kuliko mimi sasa.
Sasa mimi ndio muuaji. Wewe ni mshenga. Tena
Mimi nitakuwa niwahi mimi hivi, wewe kaa huko, mimi niwahi hivi haraka. Unatangulia, hebu nenda ulipoenda, nenda ulipoenda tuone nani anaenda kuoa.
mimi nimetokea hapa.
Sawa, ehe.
Haya, nimetokea hapa.
Haya. Haya.
Nakwambia tuwai. Nikawa napiga hatua.
Sawa, na mimi nakuja. Na mimi nakuja.
Sasa wewe unakoja. Sasa si unakoja sasa. Na hiyo
Sasa usitangulie, mimi ndo natakiwa nitangulie.
haya basi, haya tuanzie basi hapa.
Tuanze hapa, anza. Mimi naenda kuozesha wewe.
Maana wewe haya twende sasa.
Haya, twende.
Unaona sasa. Tungeenda kwa mtindo ule ule. Sasa wewe
Nani? Nani? Nani?
Ya, sisi.
Ah.
Vipi bwana?
Sasa mshenga.
Za kwako. Bwana.
Jamani.
Rudi tena, rudi tena.
Baba.
Ya. Rudi tena bwana.
Karibuni sana.
Ya,
Asante,
Karibuni sana.
asante.
asante.
Mama Ima!
Ya.
Mama Ima!
Baba.
Ah, wageni bwana, leta viti hapa.
Tukakae ndani au hata hapa nje kwenye hewa?
Hapana, tutakaa hapa.
Au hata hapa.
Tutakaa hapa kwa sababu embe zinadondoka dondoka, tutakuwa
Basi, hamna neno.
Wamefika wageni. Hey, karibu karibu.
Asante.
Karibu baba.
Wewe nani? Nilisema ukae nyuma nyuma kidogo.
Nikae kwa nyuma.
Karibu.
Ala, anakaa nyuma huyo.
Kwa nyuma nyuma nikae.
Ya, da, safi sana.
Ngoja bado kimoja.
Ya.
Kimoja.
Ah.
Wewe leta kiti.
Okay.
Za huko.
Salama.
Karibu.
Unasema?
Habari za leo?
Umesema nikae kwa nyuma.
Salama tu za kwako.
Za safari.
Salama.
Salama.
Pole ni magari.
Salama. Safi, daladala zilikuwa nyingi kidogo.
Mnaendeleaje safari?
Salama kabisa.
Pole. Baba.
Nani?
Za leo.
Nikae hapa kwa mbele. Maki ulisema nikae niona kaa nyuma yako.
Sio kwenye kukaa sasa.
Pole na safari baba.
Ni nzuri.
Kwenye kutembea.
Mmefika salama.
Salama.
Pole ni magari.
Asante sana.
Karibu mjisikie nyumbani.
Sheria wewe.
Wewe sasa vipi?
Yeah.
Na?
Mbona unamtoa mkono mke wangu vipi? Sana kusalimia?
Anani mkono wake ulikuwa na nani?
Ni salamu.
Kwa kweli.
Amekusalimia unamtoa mkono manake nini?
Ya.
Jamani.
Mimi mikono yangu ndio iko hivi, nikikushika nang'ang'ania hivi. Nilipata ugonjwa kitambo.
Jamani karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Kwa hiyo kama tulivyokubaliana, nafikiri hamna kikao kirefu cha nani sana.
Asante.
Sawa, tumekubaliana vizuri lakini mmekuja katika muda mwafaka ambao mimi maka nilikuwa nataka nitoke sasa hivi.
Kwa sababu
Lakini mama Ima akaniambia usitoke kwanza.
Roho wa Mungu alikuwa anasema na mimi, wageni wako njiani, wako njiani, kaambia usiondoke.
Kumbe nyie shalom shalom Safi sana.
Sana sana.
Sasa nafikiri Mambo yote mshakamilisha, si ndio?
Okay. Kila kitu kama ulivyoona mahali. Yaani kiufupi labda tu wewe utakuwa sio mwongeaji sana. Niachie mimi tu kwamba kwa hiyo taratibu zote tumefuata kama zilivyo.
Wewe si ndo mshenga bwana? Ndio.
Kwa hiyo hapa cha muhimu leo tulikuja kwa ajili ya
Tulikuja kwa ajili ya kufahamu siku ya happy birthday nani hii ya nini ya send off. Kwamba tutaifanya itakuwa ni send off.
Kwa ajili ya
yani mtupe tarehe.
Ah, sawa.
Kwa hiyo usiwe mwongeaji.
Sasa sikiza,
Send off na
Usiwe mwongeaji.
kuna tatizo fulani limetokea hapa kidogo.
tatizo.
Lakini sio baya sana.
Sio tatizo, ni ujumbe tu umeingiliana, ujumbe wa huku.
Kwa hiyo sasa nikaona hivi mlivyokuja
Lakini mahali tumeshalipa.
Kila kitu
haina shida, haina shida.
Hapa nataka tujue tu tarehe ya ndoa, hiyo send off na tarehe ya ndoa.
Sawa, sawa.
kama mtatubadilisha.
Hilo tatizo ambalo limekuja hilo tatizo hilo. Sasa sio tatizo kubwa sana ambalo lakini halitowafurahisha. Kidogo. Mama Ima, hebu waambie. Wake hawa kina mama ndio mipango mingi.
Kama alivyosema baba, sio kwamba nani jambo baya. Ile siku mmekuja, tunamshukuru Mungu, mambo yamefunguka ndani ya nyumba yangu, yamefunguka.
Nashukuru na sisi tumefungua roho.
Ile siku nyinyi mmekuja, ile mnaondoka tu, ndo amekuja mtu akasema naye anataka amuoe Rozi, alipe mali
Ngoja mama. Afanyeje?
amuoe.
Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani mimi nimetoa mahari. Kila kitu kimeenda vizuri. Hapa leo Rozi wangu, kipenzi changu cha moyo kusema nani huyu moyoni mwangu, eti achukuliwe kirahisi.
Na ulishamweka.
Hapana bana. Hiyo kitu hapana hiyo bana.
Tena ametoka, umesikia?
Na
Hiyo kitu hapana.
Sikia baba.
ulishamweka moyoni.
Baba hapana hiyo. Mimi yuko moyoni mwangu.
Umeshamweka moyoni.
Tumekaa kuna uchumba miaka mingapi? Tumekuwa tunavumiliana miaka mpaka tumefikia hatua tumekuja, halafu aolewe tena kwa mtu
Hivi.
Na mimi
mwingine.
Wewe unaweza
Na mahari nimetoa.
nilisema itakuwa ngumu,
moyo wa huyu mtu.
Unajua tulibishana sana na mke wangu. Tulibishana sana. Tena
Ulishamweka
Moyoni.
wametoka ngoja, wametoka mapema haya.
unamtoaje sasa?
Yaani mmepishana kidogo sana.
Hata kama tumepishana baba, hata kama tumepishana, mimi Rozi tunapendana.
Mmepishana kidogo sana.
Subiri.
Mimi Rozi tunapendana bana.
lakini sasa baba ndio nikamwambia hata mimi itakuwa ngumu. Ndio akasema basi kama akasema kama itakuwa
Hiyo ni ngumu wewe.
Ni ngumu kweli.
ngumu, akasema narudisha mali yao, nawapa na milioni 30. Nikasema wewe itakuwa ngumu wewe, mtoto labda alivyompenda hivi. Akasema eti anawapa hela ile mliotoa milioni 6 na nini siana na milioni 30. Nikasema kwa jinsi mkamwana ulivyompenda mwanangu Rose
Na usisahau
Subiri.
itakuwa ngumu.
Mama Ima usisahau kwamba na babu kule kanunuliwa baskeli.
Na baskeli ile na huko
Baskeli na ishakwenda.
Labda ilikuwa sijaelewa vizuri kidogo. Samani mama, ulitupa kitu fulani hapa. Sisi tumetoa milioni 3
ndio baba.
Sawa.
ya mahari.
Yeye amesema anawapa ile milioni 3 yenu,
Milioni 3.
Sawa.
alafu milioni 30 hii anawapa kama ile kuwaomba. Jamani, naombeni nawape milioni 30 mniachie Rozi nimuoe.
Hivi.
Sasa mimi nimpigie simu nimwambie hawa wanavyompenda Rozi, hata ungetoa 40 50 hawawezi.
Hawataki.
Nimpigie simu.
Mama usifikie huko, usifikie huko. Em ngoja tutete kidogo na mwenzangu. Tujaribu kujaribu maongezi kidogo.
Rozi yuko moyoni. Si unasema Rozi yuko moyoni?
Rozi yuko moyoni kabisa. Kiukweli mimi na Rozi yani ni moyo tu nalazimisha. Yuko nje kabisa.
Kwa hiyo unafanyaje?
Tungegombana hapa.
30. Pale ndugu yangu.
Ngoja. 30 Rose, 30 Rose.
Achana na huyo, yani iko hivi. Rozi mimi hayuko moyoni. Pale nilikuwa najisemesha.
Umesema Rose yuko moyoni mwako.
Hayuko wewe ndio mwenye moyo. Wewe ndio mwenye moyo. Wewe pale unachukua 30, unachukua wewe unachukua 5, mimi nachukua 25.
Shetani akiamua kulembwa.
Pili, hebu nieleweshe vizuri. Kati ya Rose era Rose, subiri. Wewe mwenyewe uliniambia, ulinihakikishia toka tunatoka nyumbani umenichukua.
Tatizo yani
Rose yuko moyoni, uliniambia kabisa.
sasa mimi ndio nakwambia, kwani wewe ndio mwenye moyo? Mimi ndio moyo ni wa kwangu. Huyo Rozi mwenyewe ni wa kwangu. Angalia hela na Rozi unachagua nini? Sio unachagua si hela.
Wewe ulisema Rose yuko moyoni.
Jamaa.
Ukasema mimi na moyo wangu.
Moyo ni wa kwako. Angoja na mimi na moyo wangu. Usilazimishe
Subiri.
kuwa kama mtu mzima. Elewa milioni 30, elewa milioni 30.
Sasa mtu kashaingia moyoni mwako.
Usiulazimishe moyo, umeshahama sasa hivi uko kwenye 30.
Mobi mbona niangusha?
Tuchukue hiyo. Au sio? Wewe unachukua 5, mimi nachukua 25.
Mobi hujanielewa. Kiukweli kabisa Rose ndio yuko moyoni mwako, sio hela.
Moyo ni wa kwako, ni wa kwangu.
Mimi na moyo wangu.
Na mimi na moyo wangu, usilazimishe moyo wangu ukabidhi vitu ambavyo vieleweki. Umesikia? Sasa wewe pale ni hivi. Pale si 30. Wewe unachukua 5, mimi nachukua 25.
Wewe nachukuaje 5 sasa?
Bibi.
Kazi yote nilofanya mimi.
Kazi gani? Kazi gani? Kuja kuongea ongea hapa ni kazi hapa.
Ongeza kidogo hapo.
Niongeze ngapi?
Ongeza, ongeza. Piga mahesabu vizuri.
Wewe mimi mahesabu gani? Wewe tano ndogo. Tano ulikuwa nayo.
Ndogo.
Tano ulikuwa nayo.
Na nguvu nilotumia kumfuata Rose.
Nguvu gani? Wewe kuongea ongea tu hapo kuna nguvu gani?
Ongeza kidogo, twende.
Rozi wangu.
Niongeze ngapi? Na kuongeza moja, sita basi, sita sasa.
Ongeza.
Sita basi, sita tumeshamaliza.
6 wapi?
Vipi wewe hela ni ya kwako ni ya kwangu? Wewe hela ni ya kwako ni ya kwangu?
Weka 10%.
10% vipi? Wewe hela umeihangaikia wewe.
Ya 30.
Hiyo hela umeihangaikia wewe. Unajua nilivyopata tabu kuipata hiyo hela.
Toa pale, weka 10.
Unajua nilivyohangaika kuipata hiyo hela. 10 kivipi?
Nipe 10.
Umefanya kazi gani kwenye 10 hapo?
Sasa wewe Rose unaondoka naye?
Umefanya kazi gani?
Nipe.
Baba, naona kama mnajadili bado.
Hamna, tulikuwa nani?
Tuko sawa, tuko sawa
Naona kama ulitaka kumpiga kichwa mwenzie.
Tulikuwa tunataka tujue tunaongeza shilingi ngapi hapo.
Sawa, endelea.
Kwenye nani, kwenye hiyo hela?
Kwa hiyo Yaani tulikuwa tunasema nane, nane, nane.
Saba, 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 saba. Nane wapi? Saba.
Nane. Tulikuwa tunasema tu kwamba tunaweza tukaweka hela nyingine juu hapo ili Rose aondoke naye, au tumekubaliana.
Sisi kwa kweli mama,
Mmediscuss.
Tuweke hela ya juu kidogo hapo.
kwanza tumejaribu kuangalia tukasema sisi ni watu wacha Mungu, na mwenzako anapokuwa amekuomba basi msikilize.
Niangushe. Ya. Nataka kuongeza hela.
Umeona bwana, japokuwa kwa 30 acha tu 30 tuipokee, tumeipokea.
Au sema
Tumwache na ndugu yetu na yeye apate mke.
Kwa hiyo baba, mmekubali kwamba Rozi aolewe na mwanaume mwingine, wewe upewe hela.
Kwa sababu
hela.
Umtaki Rozi, unataka hela baba, eh?
Kwa hiyo mngefanya huo mchakato tu.
Wewe umesema utaki hela, unamtaka, utaki Rozi, unataka hela, si ndio baba?
Kwa hiyo tuwatumie.
kwa kulazimishwa, lakini
Kwa hiyo mlivyokuwa mnakuja mnatupotezea muda, tukajua watu wa kweli. Kumbe mlikuwa mnakuja kufanya umalaya hapa.
Ngoja. Tokeni.
Nawaambia mlikuwa mnakuja kuleta umalaya hapa.
Tokeni.
Subiri.
Wewe unakuja kuleta umalaya hapa.
Wewe mnaleta umalaya hapa.
Unataka sisi tunakata
Wewe. Wewe wapumbavu wakubwa ni.
tulikuwa tunawapima tu tuwaone pesa na mapenzi ndani ya nyumba hii, mlikuwa mnataka nini?
Ni kweli mlikuwa mnampenda mwanangu mimi kweli? Sasa kwa taarifa yenu milioni 30 tulikuwa tunawajaribu tu.
Tulimpenda.
Kumbe vipi? Na mmeingia.
Mwa nini?
Hebu Rosi, tunamtaka Rosi.
Wewe Rozi wa nani?
Unamtaka nani? Unamtaka nani?
Wewe bado kipigo wewe.
Mjinga kabisa.
Nilikuwa nakujaribu tu.
Achana nao.
Na nikuoneni hapa.
Njoo, ingia ndani na wewe, ingia ndani.
Na nikuoneni hapa. Na nikuoneni nitamuua mtu
Ingia ndani.
Kwa hiyo mlikuwa
mimi.
Pumbavu sana.
mnatujaribu, kumbe na umeolewa sasa.
Nenda wewe pumbavu wewe.
Ndio.
wewe kuhusu mahari yetu tunafanyeje?
Eti nilikwambia wewe kukutana na mwanaume unakaa huko kwenye vijio
Kuhusu mahari yetu tunafanyeje? Mahari yetu
Kwani mimi ngoja.
vyako vya korosho, mwanzo anakuambia nina mwanangu ozesha, na nitaozesha. Nimekuambia kuna mwanaume hapa.
Kwani mimi ndio nilikuwa nimemtaka? Si Rozi mwenyewe tukamtaka, twende kwa.
Nilikwambia nini? Unalala na wanaume wenzako, sasa mwanao aoe kwako.
Nenda. Bwana wewe sikiliza, sikiliza, tutakorofishana sasa hivi.
Na nani? Na nani?
Tutakorofishana mimi kwa. Wewe unakuja.
Hey! Yaani wewe ndio wewe.
Wewe.